Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G. Leo tupo hapa mjini, tupo Ilala na tumekuja kumtembelea ama kupiga story na brother ambaye ni msanii mkongwe na mkubwa wa muda mrefu sana. Mimi tangu nikiwa hivi mdogo nilikuwa napata kumsikia na kumuona kwenye komedia. Si mwingine ni Full Tank. Na mimi nitapiga naye story mbili tatu na kuona ana jambo gani kutokana na tasnia muda mrefu mpaka sasa, mjini vipi, kupoje mjini, harakati zinaendaje. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Simamia TV, tumekuja hapa baada tu ya kuwa na tour na semina katika jiji hili la Dar es Salaam kama Simamia TV timu nzima. Yes, mtazamaji, tulikuwa na semina hapa jijini Dar es Salaam, lakini niseme tu kwa upekee kabisa tunashukuru timu nzima ya Simamia TV, Uncle G, mimi Mwafrika, tulikuwa na wengine, lakini pia bila kumsahau Baraka Bitario, alikuwa naye yupo hapa, bado yupo Dar es Salaam kutokea kule Boston Marekani. Alisema kwa nini asije kuungana na timu nzima kuhakikisha tunabadilishana mawazo, lakini vile vile kuwekana sawa hapa na pale ili tuone mambo yanakuwaje. Shout out kubwa sana kwa Baraka Bitario, mkurugenzi wa Simamia TV na timu nzima. Tuseme tu 2023 Simamia tamu. Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Kama nilivyokuambia katika pitapita zangu, mimi na Uncle G pale nyuma ya kamera tukasema vipi tumekutana na brother Full Tank, imekuwaje? Tutapiga naye story mbili tatu kumsikiliza, lakini vile vile ni miongoni mwa wasanii tunasema wamesustain au wamekaa kwa muda mrefu. Yaani tuseme mimi toka nikiwa bado niko shule hivi, kijana mdogo, nilikuwa naangalia movie zake nyingi sana. Umeona, mimi ni miongoni mwa mashabiki zake na mpaka sasa hivi bado yupo kwenye game. Tunao wasanii mbalimbali wanamtumia kwenye nyimbo, kwenye movie. Tutazungumza story mbili tatu. Bro, mambo vipi kwanza?
Mambo poa tu kabisa.
Vipi mjini pakoje?
Mjini vurugu mechi, mjini vurugu mechi. Yaani sasa hivi kuna vurugu mechi. Yaani kwamba movie haziuzi. Wengine wanasema movie zinauza, wengine wanakuambia dili tamthilia, mwingine anakuambia dili sijui nini. Yaani kila mtu anaongea chake kwa upande wake.
Kwa zamani tukianzia hapo kwenye movie, kwa zamani nakumbuka wakati mimi nafuatilia nikiwa bado nakuwa mpaka umri fulani hivi, enzi za kina Kanumba, lakini pia nyinyi mlikuwa mnafanya vizuri sana kipindi hicho, kina Kingwendu, kina nani, na wewe pia mlikuwa mnafanya vizuri. Tulikuwa tunaona, tulikuwa tunanunua CD sana kwa wingi, ukuta CD 3000, 5000 hivyo. Na sasa hivi soko limebadilika, tunaona ukiachana hizo tamthilia, kuna wengi wameamua kuhamia upande wa mitandao ya kijamii YouTube na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako unaona utofauti wa zamani na wa sasa, pia ugumu upo wapi?
Yaani sasa hivi kuna vitu vya urahisi. Yaani vya urahisi ni mtu ambaye anakaa anachekesha tu kwenye simu, kamaliza anasikia kwamba huyu ana brand sasa hivi. Kwa hiyo yule anayechekesha kwenye simu na anayefanya vitu kwenye simu ni mtu ambaye ana maintain account yake kwa ajili ya kufanya matangazo ya promo ya biashara za watu ndogo ndogo hizi ambazo unaweza kukuta labda kampuni kampuni kampuni. Kwa hiyo yani sasa hivi tunasema kwamba teknolojia imekuwa. Teknolojia ambayo tulikuwa tunaitumia sisi ni ile ya kina Rambo. Rambo, Van Damme. Sasa ukiangalia movie ya Van Damme na Rambo utaipenda sana kuliko movie ambayo imetengenezwa sasa hivi na Jet Li ambayo inatumia sana makompyuta. Kwa hiyo yani hapo utakuwa tayari ushajenga akili kwamba kusema kwamba wasanii ambao walikuwa wanaigiza comedy wa miaka 15 nyuma mpaka 20 ni wasanii ambao wana brand kubwa sana.
Kwa zamani sijajua mbinu mlizokuwa mnazitumia kwa sababu sikuwa karibu sana na wasanii. Ila sasa hivi tunaona TikTok na baadhi ya mitandao kama Instagram. Sana sana naona TikTok. Mtu akikaa tu kama ulivyozungumza hapo, akikaa na simu yake, akiongea kitu fulani, watu wanamfuatilia. Unakuta tayari wanamuita katoboa, ametoka, anaanza kufanya vitu vingine. Labda zamani ilikuwa ili utoke ilikuwaje kuwaje, unatokaje?
Hii sisi zamani kwanza ili utoke kwanza kuna mawili, aidha utakuwa msanii wa kundi, mazoezi lazima ujue kugeuka, ujue kusimama, ujue kutachi, ujue kufanya nini, ujue kuspeech maneno mazuri, maneno ya kuchekesha, ujue kufanya nini. Kwa sababu hata hizi comedy wanazofanya hao stand up comedy, mimi nimeshafanya stand up comedy. Na nimefanya stand up comedy. Yaani kila kitu kinachofanyika sasa hivi mimi vingi nimevipitia, mimi ni mwanaharakati.
Nimepitia, nilikuwa na kipindi pale cha nani, channel ya DTV long time ago, hiyo inaitwa kipindi cha Ndio Mzee. Ile tulikuwa tunafanya stand up comedy. Tumefanya stand up comedy sana muda mrefu. Sasa unakuta sasa hivi tayari kila tulichokuwa tunakifanya kwa makundi ni kitu ambacho sasa hivi vimegawanyika. Ukiangalia stand up comedy wana makundi yao, wanafanya comedy za kwenye TV wana makundi yao, yani comedy zile ambazo ni filamu zile ambazo watu wanacheza sinema, ni kama unakuta ile hivi na hivi na hivi. Ehe, kila mtu anakuwa wako kwenye makundi. Lakini sasa mimi siko kwenye kundi moja, mimi niko kwenye makundi yote. Kwa ukienda kwa watu wa serious washikaji zangu, ukienda kwa watu wa comedy washikaji zangu, ukienda kwenye stand up comedy washikaji zangu, ukienda kwenye bongo flava washikaji zangu. Yaani mimi ni kiraka kwa kifupi. Ndio maana hicho ndio nilichokipenda, ni kwamba mimi ni kiraka. Naweza nikafanya kitu chochote kile, chochote chochote, na naweza nikacheza kitu chochote kabisa.
Kuna kitu ambacho kimekuwa cha tofauti sana kwako, kwa upande wangu mimi ninavyokiona, na hata wengi hapa watathibitisha ambao wanatazama wanakutazama kupitia Simamia TV. Tumeona wasanii wengi ambao wa zamani mpaka sasa wapo, miongoni mwao ni wewe, ambao mmeendelea kuwa kwenye tuseme kwenye uwezo ule ule na bado mnatumiwa kwenye kazi mbalimbali hususan nyimbo. Tumeona wanamuziki hapa kati kama walikuwa watumiwi wengine, lakini naona wewe mpaka kesho kutwa wasanii bado kwenye nyimbo zao nyingi sana. Mimi nikitazama na kuona pale upo unacheza kama main character labda kwenye ile nyimbo au nini, labda ni kitu gani ambacho labda ambacho ni cha tofauti kwako mpaka watu wanaamua kukutumia wewe sana?
Utofauti unakuja tunaposema nyota, tukiachana na nyota tunakuja kwenye nani, kwenye body, muonekano wa mtu, umeelewa? Kwa sababu kuna mwingine uchekeshaji yeye anategemea nguo, anategemea labda jinsi alivyo, umeelewa? Na jinsi alivyo ni mfano mmoja kama mimi jinsi nilivyo. Kwa mimi naweza nikaigiza bosi, alafu mimi naweza nikacheza tu hata chizi, mimi naweza nikacheza tu hata muuni, yaani vyovyote, yani mimi nacheza. Na kwa nini mimi nakwenda kwenye nyimbo? Kwa sababu mimi na tabia moja, mimi sina makuu. Yaani hicho tu, mimi sina makuu. Alafu sina makuzi ya kusema kwamba eti mimi nani. Mimi nani Ulaya, sio hapa. Hapa superstar nawaambiaga siku zote, superstar mtu anayembea anatakiwa aitwe huyu ni superstar. Ni Diamond, Alikiba, Harmonize, kina Rayvanny, kina Kala Jeremiah, kina nani, yani watu ambao tayari wale ndo masuperstar. Yani kwamba mtu hata kusema kwamba mimi sifanyi hili jambo, anatumia elfu moja elfu moja, hata kama Mungu anampeleka mpaka miaka 100, yule ndo superstar. Lakini sasa wewe bado uko kwenye kutafuta, huwezi kujiita wewe superstar. Umeelewa? Yani wewe unatafuta bado unasema eti mimi superstar. Superstar unajua maana yake. Superstar ni jina kubwa sana Marekani. Ndio maana hata zamani kulikuwa na ile mipicha, ukienda saluni unakuta superstar. Yaani superstar kana najiuliza ni nini superstar, kumbe ma music, yani watu ambao wako Ulaya kule wameendelea. Lakini mtu wa kawaida huwezi kumsema eti ukamuita superstar. Hata kina baba walikuwa babla sijui walikuwa wanaimba, lakini walikuwa bado hawajafikia hatua ya kusema kwamba huyu ni superstar. Kina Lil Wayne walikuwa wanaimba toka zamani, kwamba sio eti kusema kwamba eti huyu alikuwa sio superstar. Anajiita superstar kwa maana sasa ni mtu maarufu, anaweza akafanya kitu chochote na akapumzika na akatumia bajeti yake ambayo ameitafuta. Lakini wewe mtu unajiita tu superstar, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ukiangalia sisi wasanii wa zamani na wa sasa hivi tulivyo, wa sasa hivi wana tabia ya kujikweza. Yani wana tabia ya kujikweza, afu wana maisha ya kuact. Sasa mtu anapoact maisha anafeli. Siku akikuona wewe unaishi tu kawaida unavyoishi hivi, anakunja sana, roho inamuuma. Sasa wewe umejitanua, mwenzio hajajitanua, ni ndio kwanza anatambaa tu, anakula bamia. Yaani vyakula ni vile vile, uwe na hela usiwe na hela, maragi utakula, uwe na hela usiwe na hela, dagaa utakula. Yaani vyovyote, uwe na hela usiwe na hela, ipo siku utapanda tu kabu, yani ipo siku utapanda jeneza lako, utaondoka kivyako. Umeona, uwe na hela usiwe na hela, lakini wote tunazikwa kwenye mchanga. Kwa maisha ni yale yale tu.
Sawa. Nakumbuka kuna kipindi niliona kama kuna msanii unamsimamia, vipi? Bado yupo?
Yule msanii yupo. Godi Madini, na sasa hivi kuna mwingine anaitwa GP Flavor. Huyu GP Flavor ni msanii ambaye nimeongeza. Wanafanya singeli kwa kweli, na wametoa ngoma yao ipo na inasukuma gurudumu kama kawaida. Kwa hiyo mazingira ni yale yale na wasanii ni wale wale. Kwa hiyo Mungu anasaidia, na sasa hivi wapo kwenye show. Wapo kwenye show mikoa kama mitatu hivi.
Wanafanya show nadhani ndani ya wiki ijayo, nadhani watakuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kutambulisha ngoma zao zingine mpya na video zao zingine mpya.
Wewe unasimama kama manager ama kama nani?
Mimi ni manager na manage kwamba na support manager, lakini sio manager kusema kwamba nabeba roho zao. Anaibeba roho zao Mungu. Manager anabaki kuwa Mungu, yule ndo manager mkubwa. Lakini sisi ambao tunasema manager, tunasema management. Ina maana tungekuwa wengi tungesema management, lakini management hatuna, yuko manager. Manager ndo mimi na support ma studio, ma video, manini, manini, ma promo kidogo. Tunaishi hivyo hivyo. Nao dunia kidogo unaiona sasa hivi.
Sawa, tuje kwa upande wako wakati tunaenda mwisho kwenye kipindi chetu, labda una project gani ambazo unaweza kuwaambia mashabiki zako? Labda kuna kitu umewaandalia, maana unajua mashabiki wa Full Tank ni wengi sana, wa rika zote, kutoka wa zamani mpaka sasa hivi.
Yani mpaka sasa hivi.
Labda una kitu gani ambacho kipya au kitu ambacho unasema hiki nitawaletea mashabiki zangu au kipo tayari
Yani sasa hivi washabiki zangu, kwanza kuna kitu kinakuja. Na komedi yangu moja nzuri tu inaitwa Ninja Kibonge. Humo ndani kuna kina Shafii, kina Mr. Mwanya, yani makomedian ambao wale amkani. Wapo mule, na kuna wale ambao wako yani wale wa kitambo nao pia wapo baadhi. Yani kwamba nataka kujaribu kufanya kitu tofauti na vitu vyote, kwa sababu yani kiukweli kwamba mimi napendaga kunyoshaga maelezo kwamba katika uigizaji ni ule ule, lakini nikikaaga hivi kwenye macho yangu ya haraka haraka nasemaga kwamba kwa sababu ni tunasema kwamba kizazi na kizazi kipya kinakuwa na kizazi chake, lakini kila zama na zama zake, lakini kuna zama ambazo bado hazijafutika mpaka leo. Yani mimi bwana, katika vitu vyote yani ambavyo vimefanyika ambavyo naona kama vinajirudia vingi sana, ndio vitu ambavyo vile ambavyo wamefanya sana The Comedy.
sasa hivi?
Yani The Comedy walimaliza The Comedy walimaliza, kina Mpoki walimaliza, walijua ku maintain kazi yao. Kwa hiyo kila kinachofanyika hakuna kipya, labda watu wote wafe afu wazaliwe tena upya.
Nimeona umewaambia mashabiki na mimi pia nimesikia hapo kuhusiana kwamba labda umefanya combination au mchanganyiko wa wasanii katika kazi yako mpya, kina Mr. Mwanya, kina Shafii hapo, kina wazee nitakukamia, kina Mr. Mwanya, wanaume sijui tukushone, vitu kama hivyo. Combination hii labda inamaanisha nini? Kwa sababu wasanii wa zamani wapo wengi ambao tunaona wameshapotea na pia hawafanyi kazi na hawa vijana. Yaani kama wameweka uzio fulani kwamba wao ni wao, sisi ni sisi. Wewe imekuwaje mpaka unataka unafanya nao kazi hawa kina Shafii na kina Mr. Mwanya?
Sasa unajua ukiwa kama wenzio, kwa mfano wenzio wote wamekufa, anayekuzika nani? Kwa mfano lile wenzio wote wamekufa, anayekuzika nani? Kina Shafii ndio wakunizika, kina Mwanya ndio wakunizika. Unajua nikwambie kitu kimoja, sanaa yetu jinsi ilivyo. Sanaa yetu ilivyo ina ukakasi kwenye mioyo kwamba mimi ni mtu fulani, mimi mtu fulani. Sasa ukiutoa ule utu fulani afu unasema mimi mtu fulani, hela una malengo, una nini, una future, yani unabaki jina tu ukitembea fulani fulani, mwisho wa siku watu wanakuona tu, mara umeingia bai umetoka, mara umeingia bai umetoka. Kule ni kujizalilisha. Brand yako unatakiwa unapojificha, unapoishi, ishi ipasavyo. Sasa muunganiko wa vitu kama hivi, mimi jinsi nilivyofanya, najaribu kutengeneza mahusiano. Sijui unanipata hapo? Yaani mahusiano kwamba itafika hatua kama sisi tunaelewana tutaelewana, kama wewe hutaki tukuelewana na sisi tutabaki tunasalimiana na sisi tutakuwa tunafanya kazi zetu, kwa sababu wewe ni superstar au wewe ni legend mzuri, wewe ni legend mzuri. Yani kwamba kuna ile watu wanakuambia kafa marehemu kazikwa na watu wengi, lakini marehemu kaacha jamvi, marehemu kaacha vikombe viwili geto, ndugu yenu alikuwa anaumwa kwani na mkumsaidia. Umeelewa? Kwa hiyo ipo, naona ipo sana, na wasanii wengi sana malegenda wengi sana kiukweli maisha yao kusuasua sana. Mimi naongeaga ukweli wanichukie tu, ila kiukweli naongea, yani maisha ya kuungaunga, yani ya kuzunguka zunguka sana. Unajua kwa nini? Watu wanakesha sana, hawana muda wa kupumzika. Ukitaka uwe superstar, ambayo nasema ukitaka kuwa superstar Uwe na mawazo ambayo kesho nataka nitengeneze kitu fulani, uwe na tabia ya kulala usingizi. Sasa wengi hawalali, wanaendekeza ngono, pombe, ngono, pombe. Wengine wanaishi maisha yao ya shida, maisha ya shida. Hata kama unapanga, lakini bado kwenye upangaji wako cha mwenzio chako. Hata ukiambia hii hela bwana akafanya kazi mtu fulani mpeleke. Mimi nishadhulumiwa sana na washikaji zangu, nishadhulumiwa sana. Na wakikaa pembeni wananisema. Yaani wananisema kabisa vibaya. Ah, Full Tank bwana hivi Full Tank. Yaani na ukishamwona mtu anaanza kunizungumzia vibaya, basi uje kanikosea. Anajitakasa kwa mtu mwingine. Sasa na mimi muda huo sina. Alafu anaendaga kwa mtu ambaye anajiulizaga, anaendaga kwa Full Tank kule mtu fulani anaendaga hata kwake. Anaonekana kama kidogo hako sawa. Kwa hiyo akishaona kwamba kanikorofisha mie, anaondoka mwenyewe, anaenda kukaa na yule, wanaanza kujaji. Sasa na mimi sipo hivyo, wataendelea kuniona kwenye mabango barabarani, wataendelea kuniona niko kama leo niko wapi, leo niko wapi, nakimbizana na wengine. Yani mtu anajaribu at least kuchochea. Yani kwamba kwanza kuna kitu kingine nimekisahau, ushirikina. Wasanii wanga sana.
Wasanii wanga.
Yani tumechanganyika. Kuna wengine ana kazi ya sanaa lakini ana kazi ya upande wa pili. Sio unanipata?
Nyanga nyingi.
Nyanga nyingi, lakini sasa nyanga jisaidie, jisaidie. Yaani nikaonane na Mama Samia nipe mkono, jisaidie. Lakini maskini anamloga maskini mwenzie. Yaani ndio maisha yalivyo.
Sasa tumalizie, labda una kitu gani cha kuzungumza na mashabiki zako pia?
Mimi mashabiki zangu napenda kuambia tu waendelee tu kuniangalia hivyo hivyo, na kuna siku tu ambalo kuna jambo zuri linakuja. Tukiachana na hii Ninja Kibonge, kuna jambo kubwa zuri linakuja kiukweli, yani kubwa. Yani linakuja kubwa. Yani hilo nadhani ndio nitakuwa nimefunika kombo na nitakuwa niko busy sana kiukweli. Tukiachana na masinema mengine, na sinema moja kubwa sana inakuja. Kwa sababu nasema mimi huwa nafanya sinema, nishafanya sinema mbili Tanzania na sinema nyingine ya tatu ambayo nimetuma CV zangu nje huko. Kwa hiyo nimetuma CV zangu, nimetuma vitu vyangu nini kila kitu, muda wote naamsha. Kwa hiyo wakinikubali basi na mimi naenda kushiriki na watu wengine Ulaya. So hapa Bongo kila siku kuminyana minyana.
Sawa, mimi nataka mashabiki zako na kufuatilia waambie kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kama kazi unazoziachia pia na mimi zitakuwepo kwenye mitandao mbalimbali kama YouTube, maana huko pia watu pia wanapata maokoto ama wanajiokotea pesa zao. Wanakupataje na kwa jina gani?
Mimi ukija Instagram andika tu Full Tank Lili, Full Tank Lili, Full Tank Lili, zote utaziona Full Tank. Account yote utakayoiona imeandikwa Full Tank Lili, we ni follow. Alafu ukija Facebook hivyo hivyo, ukiangalia kuna account moja napendaga kuitumiaga, nimeandika jina la kwangu mimi binafsi linaitwa Peter Chagula pale, au Full Tank yenyewe utaiona, we ni hadi. Ukitaka komiti na mimi kila kitu ni nani, njoo TikTok pia utakutana na Full Tank, YouTube ndio usikose. Full Tank Comedy kwa TZ kama kawaida. Yaani ukija pale una follow, una subscribe kidogo, unagonga like zako, unaangalia music zote. Yaani una mule ndani kuna ngoma zangu, kuna ngoma za wasanii zangu, yaani kuna kila kitu, yaani kuna kila aina uchafu huko mule. Yaani vitu vyote unavyovitaka, yaani unavyovipenda vipo mule.
Unaweza kutupa kionjo chochote, sijajua sasa ni comedy au ni nini.
Mimi napenda tu kuambia tu jamani, safari ya mbinguni haina nauli. Hilo ndo la msingi.
Wala mbinguni haina nauli.
Na safari ya mbinguni haina nauli hiyo. Haina nauli hiyo. Haina nauli. Haina kusema eti nasubiria mwendo kasi au tena safari ya mbinguni haina nauli.
Mimi nikushukuru sana brother bana. Next time.
Au sio?
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, nilikuwa na brother Full Tank, tulimkuta tu mazingira fulani. Alikuwa ametulia kwa majirani, tukasema kwa nini tusipige naye story mbili tatu. Amezungumza mengi sana kuhusiana na wasanii, mambo yake pia, ana mambo mapya yanakuja, lakini unaweza kumfollow Instagram, lakini Facebook ukaenda pale pia ukamwadi friend, na YouTube pia unaweza kumpata kama Full Tank TZ bila shaka. Unaona hapa na video zake mbalimbali. Mimi ni miongoni mwa ambao namfuatilia sana Full Tank. Ana vitu vya tofauti na vile vile anajua kuutumia mwili wake. Yaani unaweza kumuona kama jambazi, anaweza akakaa kama jambazi, sio jambazi kweli, lakini anaweza akakaa kama boss, anakaa kama Kala Jeremiah, anamtumia sana kwenye nyimbo nyingi sana. Mimi binafsi nakubali sana. Asante sana. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G.